Siku moja mama alikwenda kuchota maji, kamwacha mtoto amelala ndani. Baba alikuwa nje anasuka jamvi la kukalia mkeka. Mama alipotoka kisimani kuchota maji na ndoo yake, alipofika karibu ya mlango akamwona yule paka wao anatoka ndani kule ambako amemlaza mtoto au alimlaza mtoto. Na alipokuwa anatoka yule paka, mdomoni amejaa damu. Mama akamwambia baba, umemuona paka huyu? Angalia damu mdomoni, atakuwa ameua mtoto au atakuwa amemng'ata mtoto. Wale wazazi kwa hasira na bila hata kufikiria kidogo, baba akachukua panga lilikuwa karibu, kulikuwa na mti mkubwa pembeni, mama akachukua mti, wakaanza kumpiga yule paka mpaka wakamuua. Kutoka pale wakakimbilia ndani kwa mtoto. Kufika wakaona katoto kamelala safi, pembeni kulikuwa na bonge la joka, nyoka amekufa. Yule nyoka aliuawa na paka yule ambaye wale wazazi wamemuua. Yule nyoka alikuwa anamlinda na kumtunza yule mtoto, lakini wazazi wamemuua yule ambaye alikuwa anamlinda na kumtunza mtoto wao mzuri. Wazazi walisikitika sana, wakalia sana. Mpaka wetu tuliyekaa naye muda mrefu tulimpenda, tumemuua kwa mikono yetu, huyo paka ambaye alikuwa anamlinda mtoto wetu. Hatukuwa na busara na hekima na subira ya kufikiri, ni bora tungekimbilia kwanza ndani. Ndugu zangu, mazingira yetu ni nyumba pendwa sana aliyotupatia Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuitunza, tuweze kuilinda, na yenyewe iweze kututunza, iweze kutulinda. Lakini tunakosa busara, tunakosa hekima mara nyingi, tunakosa subira. Hayo ambayo inatulinda, hiyo ambayo inatutunza, tunaikata, tunaiua. Tusije tukasikitika na kulia na kutoka machozi mbele ya safari.